Akili yangu yote yani sijui ninasemaje, yani hata kusema nakosea. Sasa hapo ndo nimeingia Dar es Salaam. Wewe ujue kama mimi jicho wewe mboni, tuko wawili tu. Sasa wewe lete tu uende azimu wako. Karibu.
Lazia. Jamani. Umependeza. Hadi wewe. Umekuwa Mchina.
Wewe. Yaani unamjua kuliko mimi? Lazia. Umekuja hata maji bado hujanywa, wala kukaa chini hujakaa. Wewe.
Wewe Steve. Steve. Wewe mpaka sasa hivi vipi mambo ya shule? Wewe mtoto. Wewe mtoto nilishasikia kuhusu nani kwa dadako namjeulia. Eti unafanya mama unafanya na mama hivi mtoto. Haya, umecheza kwa nje na tablet umeacha nje tena mwanangu. Marhaba. Jambo. Vipi? Umelala vizuri? Sasa mwanangu, naomba kwa tuongee na mama yako vizuri. Si unajua tena hapa kuna bibi yako yupo hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi ninachokihitaji mwanangu, nataka nikutengenezee maisha yako na maisha ya mdogo wako. Mimi ndio mama, ndio najua kuhusu mambo ya watoto wangu. Si umeelewa mwanangu?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba mwanangu uende boarding kwanza. Maana naona kwamba yani sitaki kwamba kuna mmoja uonane na bibi yako mara kwa mara. Na alafu mimi ndio mzazi wako, nataka nikuandalie mazingira ya wewe na mdogo wako. Yaani nikisema tu hapa na bibi yako, naweza nikaondoka mimi. Utalipenda hilo mwanangu?
Mama, je, siku mbili je? Hata mimi siku mbili natakiwa hata nione ndio niende bodi.
Wewe mtoto. Eh? Haya maswali bibi yako yanakuhusu nini? Wewe unamtaka bibi yako, unamtaka mimi? Unamtaka bibi yako?
Hapana.
Hiyo unamtaka nani?
Wewe.
Wewe mtoto, sitaki maswali bibi yako. Yaani mradi tu mwanangu naandika maswali bibi yako zina nataka bibi yangu, nataka bibi, si siku mbili tatu ucheze naye huyo mama yako mzazi yule. Wewe baba yako mzazi wewe mdogo wako yule. Wewe familia yako mimi, babako, mdogo wako, huyo bibi wako, huyo bibi wa huko bwana wewe. Si umeelewa? Na ndio maana nataka tukiwa chai pale sebuleni. Niombe mpaka sasa mfungie mlango, sitaki sasa akuone jicho lake, yaani ile jicho la uso ile mbaya kwa mwanangu. Na ndio maana mimi naomba mwanangu wewe nenda boarding. Mimi nitengeneze mazingira, sitaki mwanangu aharibike kwa chochote kuhusu huyu bibi jamani, mmeelewa?
Ndio mama.
Wewe unampenda nani mimi na bibi yako?
Wewe.
Sasa. Jiandae. Fanya haraka basi. Hii tablet usiende nayo shule. Sitaki unione kwenye gari. Umenielewa?
Basi yanatosha.
Karibuni chai. Mara yaani simu anaondoka hapa nyumbani patapoa. Nishazoea jeuri jeuri zake hivi. Afu hata bibi atamisi.
Wewe binti, usinitafute. Nilisha kuonya jua, sitaki uingie mambo ya humu ndani. Wewe Steve mwanao wewe. Nisipoe mimi upe wewe. Wewe mamake. Kwanza humu ndani umemfuata Steve, umefuata kazi. Mbona unataka kunichokoza wewe binti? Nahangaika na uche inaiko kibibi, nahangaika tena na wewe. Kwa nini? Ese, sitaki. Sitaki uniingie kwenye familia yangu. Wewe yako kazi. Alafu nataka wewe uchukue haya maagizo. Na usiyapunzie, nitakunyosha safari hii ukiyapunzia. Oho. Mimi natoka nampeleka mwanangu bodi. Sitaki tu huyo kibibi kiingiliane na mwanangu. Sitaki kabisa. Sasa mimi naongea. Sasa usifuate hayo maagizo yangu. Shika hiyo. Utakuwa chips huko na juice. Na ile friji sitaki kiguso, si nini, si samaki, si nini. Kwa hiyo friji kwa ufunge kabisa na fungue ende nayo. Sasa nirudi hapa nisikie. Bibi nataka kwa chips na nini? Wewe mshahara mwezi mzima sikuwei. Ambao kitu ambacho sikitaki mimi na wewe usikifanye. Wewe sema tu kama hamna chochote ndani. Maadamu sasa hivi tusipike basi. Umenielewa? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hapo sasa ndio, afu baadaye wewe afanye tena. Utajua kama mimi ni nani. Aha. Vipi mama, ushafungia tena mama? Ushafungia mama mlango?
Nilisahau.
Usisahau kuwa unajisahau kwa mama kufungia wewe mama mlango. Afu wewe maswala yangu mbona unasahau? Mimi nakamfungia mlango huko. Mimi sitaonana na mwanangu, wewe vipi? Mwanangu, unajua na kupeleka shule. Unatakiwa ukasome kwa bidii. Tena unaenda boarding mwanangu. Sitaki kabisa uwe unaleta mchezo na shule. Umenielewa Steve?
Ndio.
Alafu masuala ya huku nyumbani yaache kama yalivyo. Mimi mwenyewe ndio yamaliza. Ila tunachokitaka mwanangu uende shule, mimi nimalize mambo yangu. Umenielewa? Si umenielewa? Uko tayari?
Mama, kumsubiri eti je kumwaga.
Alafu wewe mwanangu, wewe unisikii bado Steve. Huyu tu na bibi mmoja tu ambaye ni mamangu mimi. Huyu bibi mwingine unamjulia wapi? Ulimwona? Muda tu ulimwona? Au unamwona sasa hivi ndio unaanza bibi bibi bibi. Wewe Steve, usinipande kichwani. Usinizingue kabisa mtoto. Ewe haya, embu acha juice nani, acha nani kunywa chai. Twende, tabeti iache. Em twende kuna chukua na ile begi. Shana kunizingua wewe mtoto.
Kidawa.
Abe. Kumekucha asubuhi. Haya, leo kuna jambo gani tena?
Yaani wala, yaani kumekucha kweli shoga yangu, lakini sasa nina jambo langu. Basi teremka hapo kwanza tuongee.
Ah, jambo gani?
Mimi shida yangu moja tu.
Shida gani?
Kuhusu huyu mdogo wangu Lazia.
Ah, huyo.
Lazia, yani kuhusu Lazia na huyu kuna muombea kwako kwaje kulala siku mbili tatu nitajua nafanyaje. Ndio shida yangu hiyo hiyo.
Kwamba mimi nashindwa kuja kwako kwa wakati. Hapana. Nakosa sana muda. Pale nyumbani nabanwa sana. Halafu ukiangalia nategemea sana nyumbani kwetu. Wazazi wangu wako katika hali ngumu sana. Kwamba wanasubiri niwatumie pesa ili mradi nao maisha yaende. Pia bosi wangu mimi ni mtata sana. Yaani nikifanya kosa kidogo lazima atanikata mshahara.
Pole sana. Unajua Mwenyezi Mungu hupa mtihani kwa ajili ya kujifunza. Sasa ni wakati wako kujifunza vyema somo lako ili baadaye uweze kufaulu. Mimi nakupenda sana. Na kama unavyofahamu tuna muda mrefu sana, takriban miezi mitatu inafika. Na sisi wanaume tofauti na wanawake, unajua wanawake wanaweza kupata miezi mitatu minne. Lakini nashindwa. Naomba tutumie fursa hii japo kwa dakika 5 niweze kuwa na wewe.
Kwa hilo mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kabisa kwa sababu humu ndani silali peke yangu, nipo na mdogo wangu. Kwa hiyo hata akiongezeka na huyu inakuwa sio mbaya.
Nashukuru bwana wewe.
Ehe. Na hata hivyo sasa hivi shemeji yako humu ndani hakai. Anajua mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo hamna shida, nitakusaidia. Chako changu, changu chako.
Yaani nashukuru kabisa ndugu wangu umenistiri.
Hamna shida.
Maana chumba chenyewe kimoja tumepangisha pangisha, silizi kizi. Si unajua tena mimi nakuibia siri huko Mtwara huko ninajenga kibanda cha matofali mjini hapa.
Sasa dada Nasra, yaani wewe unachokosa kitu kimoja tu. Umepangisha wapangaji wote vyumba vyote. Unajua kama una ndugu. Isitoshe ni mtoto wa kike. Haya, mimi ndani ningekuwa naishi na shemeji yako, ungeenda kumweka wapi?
Yaani nashukuru kwa sababu mimi huyo mtu wangu huyo mume wangu, maana yake mume wangu amelala kwa rafiki yake kule. Sasa mimi nina wivu tena kupitiliza. Yaani hapa sijalala usiku ndani kumuwaza, sijui amelala kwa rafiki yake kweli au ndo nyumba ndogo kwali. Sasa hapa la sina amani. Sasa leo uliponikubalia hapa shogangu, yaani leo nitalala usingizi kwa sababu najua mume wangu tutalala wote ndani. Kwa hiyo shogangu nashukuru umenisaidia Kidawa, yaani nashukuru sana.
Wewe hata usijali dadangu. Kwa hilo ondoa shaka, limepita. Baadaye ikifika utamruhusu aje kulala.
Basi sawa, mimi nashukuru. Hayo mengine tutaongea kwaje hayo. Ubinadamu nishaanza kuuelewa ubinadamu kazi.
Eti basi hamna shida.
Haya, ehe. Kumekucha na wewe?
Kumekucha.
Umeamka salama?
Nimeamka salama, sijui wewe.
Haujalota? Leo utalala huku kwa rafiki yako Emi, sijui Emi kwali Emi. Umenielewa?
Nitalala naye ndio.
Na endelea na usafi, afu uje ndani mkanunue vitafunio kwanza tunywe chai.
Mtupa. Kwa hiyo kunivumilia japo kidogo. Nahisi nitachelewa nyumbani.
Sio na wasiwasi. Na kiasi leo cha pesa. Naweza kuleta lodge.
Hapana. Naogopa leo. Maana huko naweza hata nikakutana na bosi wangu. Maana ndio maeneo yake huwa anatafuta sana.
Kwa hiyo unahisi sehemu salama ni nyumbani kwako. Usijali. Unajua kwangu ni kama kwako. Muda wote unaweza ukaja.
Dada. Oh, niambie. Uko poa? Bwana vibonde vyangu hivi. Nataka unisuuzie, unianikie.
Wala haina shida.
Umenielewa eh? Maanake hizi sabuni hizi mi bwana hata siziwezi. Siziwezi kabisa. Hizi za unga hapana.
Hata haina
Mimi mwenyewe nishazoea zile za nani zile. Mbuni ile. Kwenye mawe, kwenye mawe, kwenye mawe ukikuvuta unaanika. Vipi unasema unaitwa nani?
mimi.
Mimu, Mimu, Nuni. Tafadhali mwanangu nifulie hizi kwa sababu halafu hizi ukiangalia
Haya. Ustadi wa wapi huo? Wewe msichana. Kuna kazi? Fua nguo hizo, alafu na vyombo. Alafu mtoto yuko ndani bado anatakiwa wale. Huyu mama ana beseni lake liko huko. Alafu ingine, huyu mshahara unalipwa na huyu mama. Na mwezi bado sijakupa mshahara wako, unajua? Unajua hilo? Kutoka sasa hivi fuata maelekezo yangu mimi, sio maelekezo ya huyu mama. Kama mshahara kubwa nini, basi nifuate mimi ninachokitaka. Hutaki utaondoka na huyu mama. Unanifahamu nadhani. Si ndio? Usiniangalie macho kama mbano na mlango bwana, kwenda huko. Enda na shughuli zako vipi?
Eh? Haina shida. Nasubiri mwanangu amke akanunulie sabuni ya kipande, nitazifua nitaanika. Ha! Inatosha.
Fanya tu hivyo mimi mwenyewe naogopa.
Pole, haina shida. Mi bado nina nguvu. Nitafua.
Mama,
Haya, niambie mwanangu.
safi, umeshindaje?
Mimi si jambo. Jua ndo linakuchwa hivyo, siku zinaenda, miaka inakatika.
Ndio,
Kwa kweli nafurahi sana kukupata kijana wangu.
ni kweli kabisa. Unaonaje maisha ya Dar es Salaam?
Yaani ni matamu sana, hakuna tatizo, hakuna shida. Niko vizuri sana na mkwe wangu, nakula, nalala, yaani sina shaka. Mtoto watu maskini ya Mungu, umepata mwanangu, umejaliwa haswa.
Kweli.
Mwambie Mungu asante.
Ah, ni kweli kabisa. Kweli.
Halafu kuna kitu kimoja mwanangu, manake kila ukienda ukirudi, ukienda ukirudi. Na mimi pia nataka kujipanga mwanangu, vijitenge, vijidira, na mimi nijidai, au sio?
Ah, sasa mama, sawa, ni haki yako kuniambia mimi mwanao nikununulie nguo, lakini kwa nini usimwambia mkweo? Eh? Mkweo akaja kuniambia mimi, nikampatia pesa mkaenda kuchagua wenyewe.
Hapo nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa mwanangu vizuri sana kwa kweli. Hata mkubwa pia anakosea. Hapo nilikosea, niliteleza kidogo tu mwanangu. Sasa hivi una akili, sasa hivi una akili vibaya mno. Kwa kweli umekuwa mkubwa, sio kama kipindi kile.
Hata siku nyingine ukihitaji kitu chochote, wewe muone tu, naamini atatimiza yote, kwa sababu yeye ndo mwenye majukumu hapa ndani ya nyumba.
Naam, haina shida mwanangu, mimi nimekuelewa. Chochote kile nitamwambia mama. Mama yenyewe maskini ya Mungu hana shida, hana tabu. Mimi ninakula, ninashiba, ninalala safi. Hapo niliteleza mwanangu, nisamehe, nisamehe mwanangu.
Mama,
Maanake nikikumbuka kipindi kile unaenda shule kwa bakora, hutaki asubuhi, usiniamshe mimi sitaki. Basi nikikumbuka
mama bwana, mambo ya zamani usiyakumbushe bwana.
Muda wote baba, nini shida? Utakuwa sio kweli bwana.
Najisi siko sawa, na ndio maana nimeamua ninywe maji kwanza kwa wingi, halafu nitaenda kula chakula. Ndio maana nimeambia chakula changu aniwekee. Samahani mke wangu, hivi siku mbili hizi ushawahi kukaa na mama ukaongea naye? Kwa sababu namuona hana furaha. Sasa sijajua nini kimemkwaza, au labda mlipishana maneno mama akakwazika. Nilikuwa nahitaji kujua hilo.